Uibariki Afrika. 1, 2, 3.
Kasema hapa ukija sema maneno machache. Amasyo gajege manani. Na mimi nilishaheshimu huo msemo. Na kwa kweli mtu anayesema maneno mengi mara nyingi huwa sio mtendaji. Kanuni ya Amasyo gajege manani, iwe kwa Wizara ya Mifugo, iwe kwa Wizara ya Kilimo, tungetamani kuiona inatokea. Watanzania jamani, wanachotaka ni maendeleo yao. Siasa ya Watanzania ni maendeleo yao. Wakilima wakapata tija, serikali ukawasaidia wakapata mbolea, ukawatafutia na masoko mazuri ya bidhaa zao, ukadhibiti makanjanja wanaonunua bei zao kwa bei ya kutupwa. Wananchi hawana matatizo. Mwaka 2024 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Halo, halo. Asante, naomba tupige makofi mengi sana, makofi ya
Ni tunauza simu kuanzia shilingi 16,000 na kuendelea, pamoja na vifaa vyake mbalimbali kama vile flash, memory card, glass protector, makava ya simu, chaji pamoja na simu kutoka Dubai na vitu vingine vingi. Karibu, huu ndio msimu wa 88. Ofa, ofa, ofa! Ni ofa kabambe na babu kubwa katika msimu huu wa sikukuu ya 88. Rikima Telefoni tunauza simu kuanzia shilingi 16,000.
Afrika na Tanzania kwa ujumla, tunapenda kuwakaribisha katika channel yetu ya African Site Broadcasting. Tunakukaribisha usubscribe na kulike ili kupata matukio yote ya Nane Nane. Na leo ndio ilikuwa siku ya ufunguzi wa maonyesho haya ya Nane Nane ambayo yamezinduliwa na makamu waziri mkuu. Amezindua maonyesho haya. Hivyo tunapenda kuwakaribisha sana katika maonyesho haya. Karibuni sana mlioko nyumbani, mwanze safari na kuondoka na kuanza kuja kwenye maonyesho haya bora na yanayovutia. Lakini mwisho kabisa, naomba niipongeze serikali kwa kuyapandisha hadhi maonyesho haya, kuyapeleka kuwa maonyesho ya kimataifa. Ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe na kulike channel yetu ya African Site Broadcasting. Hapa tupo na mkulima wa mchele, ataenda kutuelezea kuhusu mchele dona. Karibu ujitambulishe.
Majina anaitwa Jafari Mzungu, ni mkulima. Mbele yenu hapa pana mchele ambao unaitwa mchele dona. Huu mchele kabla haujafikia hatua ya kuwa kama huu mchele tuliouzoea, unapeleka mashineni mpunga. Sasa ule kabla hujafika hatua hii, lazima upite hatua ya kati ambayo ndio hii mchele dona. Na mchele huu ni bora kuliko mchele huu tulio.
Za mchele huu wanaotakiwa kutumia ni wale watu ambao wana matatizo ya kisukari, pressure, lakini na wale ambao wana balance diet. Asanteni sana.
Sawa. Sasa ndugu mkulima, mteja akiuhitaji huu mchele anaupata kwa njia gani?
Labda niache mawasiliano.
Basi sawa, tutachukua mawasiliano yako, watakaohitaji tutawaambia wakutafute.
Sawa, nashukuru.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Una wito gani kuhusiana na maonyesho ya Nane Nane mwaka huu?
Tumefurahi sana, maonyesho mazuri, tegemea kama itakuwa hivi. Nilitegemea labda pengine mwitikio wa watu utakuwa ni kidogo, lakini mambo yako sawa.
Sawa sawa, asante. Karibu African Site Broadcast TV kwa kusubscribe na kulike.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Ndugu watazamaji wa African Site Broadcasting, tunapenda kuwakaribisha kulike chaneli yetu na kusubscribe. Hapa tupo katika maonyesho ya Nane Nane, tumemtembelea mkulima ambaye amekuja na ubunifu wake wa mkaa wa majani. Tunamkaribisha ajitambulishe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Benjamin Mgeta, ni mdau wa masuala ya mazingira. Hapa nilipo niko kwenye banda la halmashauri ya wilaya Iringa, pamoja na shughuli zingine nimeleta bidhaa ambazo ni bidhaa rafiki na mazingira, kwa maana ya mkaa ambao ni rafiki na mazingira, ambao unamkomboa mama kiafya na kimazingira zaidi. Mkaa huu ni mkaa unaotokana na nyasi za magugu tembo au nyasi tembo, kwa Kiingereza tunaziita elephant grass. Hizi nyasi huzalishwa katika mfumo tu wa mashamba ya kawaida bila kutumia kemikali yoyote, na baada ya kufikia miezi kuanzia 5 na kuendelea, hapo unavunwa. Ukishavunwa unakaushwa, na ukishakaushwa unachakatwa katika chembe chembe ndogo kama unavyoziona hapa, na zikisha chakatwa zinaanikwa na kutishwa kwenye mkanda kadiri ya uhitaji wa majiko husika. Hiki kipande kidogo ni kwa ajili ya majiko ya majumbani ambayo wakina mama na mama ntilie katika mazingira ya nyumbani wanaweza kautumia kabisa, na hiki ni kwa ajili ya matumizi ya taasisi kubwa kama shule.
Haya, asante ndugu Benjamin. Sasa tunashukuru kwa kupata maelezo mazuri. Sasa tunaomba tupate faida za matumizi ya huu mkaa. Sawa eh?
Sawa sawa. Faida ya matumizi ya huu ni kwamba kwanza ni mzuri kiafya, hautoi kuni, hautoi moshi muda mrefu kama unavyotumia zile kuni za asili. Moshi inatoka kidogo pale tunapowasha, lakini ukisha korea unakuwa ni mzuri kiafya kwa sababu unakuwa umekaa, unawaka muda mrefu. Huu mdogo kwa majiko ya kawaida unaweza baada ya kutengenezeka kuwa mkaa unaweza kukaa hadi masaa 4. Hivyo unaweza kusaidia kupika chakula ambacho kinachukua muda wa masaa kuanzia 4 kama maharage, kande kama na kadhalika. Na pia huu ambao hapo unaoona tumetengeneza kwa sasa kutokana na mahitaji kama kule mashuleni. Na mashuleni mnavyojua unatumia kuni ambazo vile vile zina madhara mengi kutokana na kuzilika kutoka bila matumizi yote, na vile vile zina matumizi makubwa. Lakini katika taasisi zetu mbalimbali ikiwemo mashule, wakiutumia huu mkaa ni mzuri zaidi kiafya, kwa maana kwamba utatumika na utakaa kwa muda wa kama utatumika vizuri kama ilivyokusudiwa na kwenye majiko yale ambayo wanaweza kutumia katika mashule, una uwezo wa kukaa mpaka masaa 8 hadi 12 ukiwa bado moto wake ule unahitaji kwa matumizi mengine.
Haya, asante Mr. Benjamin.
Asante sana.
Tunakushukuru, lakini tuna imani wateja watakapohitaji mkaa huu itabidi wawasiliane na halmashauri ya wilaya Asante, tunashukuru.
Ya Iringa. Asante sana.
Asante. Ndugu watazamaji wa African Site Broadcasting, tunakukaribisha kusubscribe na kulike chaneli yetu kwa kuendelea kupata matukio yanayoendelea hapa Nane Nane. Na hapa tupo na mkulima kutoka halmashauri ya Iringa, ametuletea karanga za kuchuma juu. Tunamkaribisha ajitambulishe na atueleze kwa kifupi. Karibu.
Kwa majina naitwa Renatus Castor Mvamba kutoka Ifunda, Iringa. Ni mzalishaji wa miche ya karanga aina inaitwa makadamia. Hizi karanga zenyewe ni karanga za kuchuma, kwamba unapanda mti wake alafu karanga zinaanza kuzaa baada ya miaka 4.
Kuzaa zenyewe zikikomaa huwa zinadondoka chini, unaokota, unamenya na kuanza kuzitumia. Faida ya huu mti moja ni kwamba ni mti ambao unakaa, una uwezo wa kuishi miaka 300. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 300 unakuwa wewe ni kuchuma tu karanga. Faida nyingine ambayo tunaipata kutoka kwenye hizi karanga ni kwamba ni karanga ambazo zinatumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa kutafuna. Ni karanga pia ambazo zinatumika kwa ajili ya kuuza, kwa ajili ya kukamua mafuta ya kupikia. Hizi karanga zinatumika kukamua mafuta ya kupikia, na mafuta yake ya kukamua ya parachichi yana bei nzuri sana. Kwenye kuuza kwa soko la nje, kilo moja inauzwa shilingi 15,000 kilo moja ya karanga. Umeona? Kwa hiyo mkulima akilima hizi karanga maana yake atapata kipato kizuri sana, tena kwa muda mrefu, kipato endelevu.
Asante ndugu mkulima, tunashukuru. Kwa hiyo wakulima wakihitaji mbegu hizi, ina maana wafike Ifunda, Iringa.
Ifunda. Ndio.
Haya, asante ndugu watazamaji, endeleeni kulike na kusubscribe chaneli yetu ya African Site Broadcasting.
ASB TV TV ASB TV TV.
Yeah. Uh-huh. Gold Coast Record. Na King Monkey. I want to tell you sure this cat is not poor, and the annual prevention is better than cure. And they know that you are not immature, but we are living like a pyramid structure. Others are living at the top top. If you go there, yeah, my man, you can step down. Stand down until they cannot drop, man. They are living life like in heaven. Your rich man sleep on the bed 6 to 6. Whatever poor man I see, sleep on the floor. That's the way you take a microphone 2 4. Come on, please, poor man, you can open the door. That maybe you can see this show. Come on, say like a hot yo, say like a hot yo. I have seen the shock right now. I have right to talk right now. I have seen the shock right now. I have right to talk right now. I have seen the shock right now. I have right to talk right now. I have seen the shock right now. I have right to talk.
ASB TV TV.